Lakini ambavyo vinasaidia katika kukua kwa uchumi na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja. Sisi kama taasisi kwetu hii ni nafasi ambayo ni kubwa ambayo tunaiona kupitia matangazo haya mubashara, lakini pia kupitia ushirikiano huu na Trace Awards 2025 tuna uwezo mkubwa wa kuendelea kutimiza wajibu wetu huo wa kuendelea kuhakikisha ya kwamba sanaa ya Tanzania inapata nafasi hiyo kubwa kimataifa, lakini pia kuendelea kuvutia vijana wengi wa Kitanzania kuingia katika sanaa hii ya muziki na kufanya muziki kama sehemu ya ajira rasmi na biashara ambayo inaweza kuendelea kuifanya taifa letu kufurahia mapato haya, lakini si tu hivyo, kuendelea kuvutia taasisi nyinginezo pia kuiona nafasi kubwa ya kuifanya Tanzania kuwa ni nyumbani kwao, kuja kufanya matukio makubwa kama haya ambayo Trace ametupa heshima kubwa Tanzania kulileta tukio hili la award ya 2025 katika visiwa vya Zanzibar. Lakini tunategemea pia kupitia platform hii au kupitia awards za 2025 vyombo vingine vya habari vya Kitanzania pia vitapata nafasi ya kuweza kujifunza mbinu na utayarishaji mkubwa wa matamasha kama haya katika hadhi ya kimataifa. Tumekuwa na awards zetu ambazo tunazifanya na zimekuwa wakati mwingine zina minong'ono na kusuasua kwa hapa na pale, lakini tunaamini uzoefu mkubwa walionao wenzetu na wakiratibiwa na Seven watakuwa ni kioo kizuri kwa watayarishaji wengine kuweza kujifunza na kuona yapi mazuri ambayo kama nchi tunaweza kuiga na sisi kama waandaaji ambao ni waandaaji katika kiwango cha loko kuweza kuboresha katika maeneo yapi na kuzifanya awards zetu na sisi kuweza kuwa na sura kama ya kimataifa ili kuweza kuwavutia pengine mataifa jirani na au kwenda kimataifa ili kuendelea kutangaza mziki wetu zaidi. Kama taasisi sisi tunaendelea kujivuna na tunasema tunaendelea kushirikiana na Trace na tunaendelea kubariki ushirikiano huu ambao tunauona kwetu ni ushirikiano ambao una tija, lakini si tu tija, unatuachia pia uzoefu. Tunaamini tuna mengi ya kujifunza Sofia katika hili. Wanatuelekeza mengi ambayo pengine sisi kama taasisi labda bado ni wachanga sana katika kuyafanya, lakini tunaamini kwa kutumia uzoefu wetu wa miaka zaidi ya 11 itatusaidia pia kuongeza maarifa mengine ambayo yatatufanya tuweze kuwa na nafasi bora zaidi ya kuwahudumia Watanzania katika nyanja hii ya muziki. Ikumbukwe tu awards za Trace za 2025 kwetu ni kipimo na ni mita ya kuweza kuhakikisha tunajipima na kuzifanya kwa ubora ambao utaliandika jina la Tanzania katika historia ya muziki wa Afrika. Tunajua Afrika itakuwa inaangalia, dunia itakuwa inaangalia kutokea visiwa vya Zanzibar. Kama Azam tuna nafasi kubwa ya kuiambia dunia tupo, tunaweza na tunaweza tukawakilisha kwa kiwango ambacho ni cha kimataifa na mtu yote hakutaraji kama haya yanafanya kutokea katika mgongo wa ardhi ya Tanzania. Baada ya kusema haya, niseme tunawakaribisha sana Trace. Sasa bahati mbaya unazungumza Kifaransa na Kiingereza. Sasa I wonder whether will I speak English or French, but I hope later Seven will allow you to speak probably in French that you are more comfortable maybe than English. Nikaribishe Benrick nafikiri baada ya haya machache, na pia wanahabari kuwashukuru sana, na kama patakuwa na maswali na mchanganuo mwingineo tutapata nafasi ya kuzungumza baadaye kuweza kulifafanua hili kwa kina zaidi. Benrick.
Asante sana Yahya Kimaro, afisa mwendeshaji mkuu Azam Media Limited. Umezungumza mengi sana, sidhani kama nina la kuongeza katika hayo, bali moja kwa moja ni mruhusu sasa Seven Mosha ambaye yeye ni mwakilishi wa Tanzania katika tuzo hizi za Trace Awards aweze kusema neno kuhusiana na ushirika huu na ni namna gani basi Tanzania wamepata kushiriki na wanawezaje kupiga kura.
Okay.
Karibu.
Asante sana. Kwanza niweze kushukuru Azam Media kwa kuona this opportunity ambayo Trace Awards inaweza kufanyika kwenye nchi yetu. Yaya amesema kila kitu ambacho naweza kusema ni muhimu kwa kwetu sisi kuielewa na kujua. Kabla sijaingia kwenye upande wa wasanii wanawezaje kupigaje kura, nataka kukumbusha ukubwa wa hii tuzo. Hii ni tuzo ambayo ndo inayojulikana Afrika, ambayo iko peke yake kwa msimu wa mwaka wa pili ambao unaendelea, na kwa watu ambao wanaangalia hii channel ambayo inapatikana dunia nzima Afrika, lakini vile vile Europe. Ni nafasi kwa wasanii wote kujulikana na Tanzania vile vile kujulikana. Na hii ni event ya kwanza ya kimziki ya ukubwa huu ambao unaweza kufanyika Tanzania.
Na kama Yahya pia alivyosema, kuna vitu vingi ambavyo lazima tuoneshe dunia kwamba tunaweza. Manake wakati tulikuwa kwenye hizi discussion walikuwa wanauliza, mna hoteli za kutosha, mna ndege za kutosha ambazo zinakuja? Manake ni wasanii wakija na timu yao, tunaangalia ni watu kama 350 ambao wanatoka Afrika. Kwa hiyo ni event ya kwanza ya muziki ambayo ni yenye ukubwa huu, na mimi na imani kabisa wote tunaweza kufanya, ni ushirikiano tu kwenye sekta mbalimbali ambayo na nategemea sisi wa Tanzania tuje pamoja ili tuweze kuonyesha dunia kwamba tunaweza, ili na sisi tuweze kuendelea, na vile vile ambayo ni eneo sana sana ya mziki wetu Bongo Flava kujulikana kwa mara ya kwanza kiduniani. Sana sana kama tunavyoelewa mziki kama Afrobeats ama piano ndo ambazo zinachukua lead na zina inspire saa ingine sisi kufanya mziki, lakini this is the time ambayo Trace watakuja pamoja na sisi. Kuna kitengo ambao wamechagua ya wasanii wa Tanzania wa Bongo Flava ambayo itakuwa inawapa upeo wa hichi kitu. Kwa hiyo kwa kupiga kura utaenda kwenye tovuti ya Trace ambayo ni Trace Plus, ambao utaweza kuona category zote including ya category ya Tanzania Bongo Flava, ambaye tunaomba tupige kura kwa wingi sana, tusiogope kwamba tuko kwenye vitengo na wasanii wengine kutoka labda tuseme nchi za global, lakini ni kila ushindi inatokana na upigaji wa kura. Kwa hiyo yes, ndio haya machache kutoka kwangu.
Okay. And now I would like to take this opportunity to welcome Miss Valerie Alexia. Now you can tell us why Azam Media and not other media?
It was so obvious because at Trace, we are working as all about excellencies, high level, international standards.
Yes.
So it was really obvious for us to work with Azam. Also for the education, but also for the culture of Africa, and to show how Africa is big, but it's really a good way.
Okay.
You can use that. It seems your colleague has what you said.
Oh, you prefer? Okay.
Yeah.
So, yeah?
I think you can start.
Yeah, go ahead. Yeah.
Yeah, we want me to restart.
Yeah, sure.
Yes.
Okay. So you can hear me now?
Yeah.
Loud and clear.
Yeah.
Loud and clear.
So I said that it was like super obvious that we work with Azam because at Trace we are promoted excellency. Excellency for our people, our artists, but also on the production. We want us to have an international standard and to showcase everything in a high level. So it was obvious for us to work with the best one in Eastern Africa, maybe I could say in Africa, on the continent, means go work with Azam. But also, we work with the company for maybe 8 years because we have channels on Azam. We have 2 channels. So we are already partners, actually.
Okay, thank you so much, Miss Valerie. And now napenda kumkaribisha mkuu wa chaneli ya sinema zetu naye aweze kuzungumza kuhusiana na ukubwa wa kazi ambayo Azam Media Limited itaweza kuifanya katika tukio zima la Trace Awards 2025. Karibu sana Sofia Mgaza.
Asante. Na kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi Azam Media Limited, tunapopata shughuli huwa hatuna jambo dogo. Huwa tunahakikisha tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba tunapeleka matangazo katika ubora uliotukuka unaoendana na ukubwa wetu, ubora unaoendana na uwekezaji mkubwa sana wa kiteknolojia pamoja na vifaa ambao tuko nao sisi Azam Media Limited. Na kwa tuzo hizi ambazo zinafanyika mwezi Februari, tutahakikisha na tumejipanga hivyo kuhakikisha kwamba matukio yote ambayo yanahusiana na tuzo hizi tunayakava kwa ukubwa uliotukuka. Tunaukava kwa namna ambayo italeta msisimko wa kipekee kuanzia namna ambavyo wageni watakuwa wakiingia nchini kwetu Tanzania katika visiwa vya Zanzibar. Na kama tunavyofahamu, Zanzibar tuna utajiri mwingi sana ukiachilia Mambo ya utalii ambayo Yahya ametoka kuyazungumza, lakini pia tuna utalii wa utamaduni. Tunafahamu kwamba mtu akienda Zanzibar, ukiachilia mbali vivutio ambavyo vinajulikana viko pale, mtu atawaza atakula nini, atawaza utamaduni ambao uko kule Zanzibar ambao umeufanya uwe wa upekee kabisa kwa nchi hiyo, lakini atawaza mavazi na kila kitu. Sasa sisi tutahakikisha ujio wa wageni una blend vizuri sana na utamaduni ambao uko Zanzibar, huku tukuianisha tukio la tuzo na kile ambacho kinaenda kutokea hapo. Timu yetu ya maudhui imejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunawapatia Watanzania maudhui ya kipekee. Tuko tayari kwa sababu timu tunayo, vifaa tunavyo na kila kitu tunacho, na ukizingatia pia chaneli ya sinema zetu ipo kwa ajili ya kukupa ladha ya kipekee ambayo itakupa sababu ya kwa nini uendelee kusalia nasi. Ukiachilia mbali haya maandalizi kuelekea kwenye tuzo kwenyewe tuna red carpet. Tumejipanga kufanya red carpet ya kipekee sana ambayo hatujawahi kuifanya, kwa sababu tuzo hizi ni za kimataifa na tunashirikiana na waandaaji ambao wana weledi mkubwa sana katika kuandaa matukio haya ya kimataifa. Tutakuletea red carpet ya mfano wa aina yake ambayo itaruka katika chaneli ya sinema zetu pekee yake. Sio red carpet ya kukosa. Umesikia tuna wageni zaidi ya 300 ambao watakuja hapa nchini kwetu Tanzania katika visiwa vya Zanzibar. Watakuja wanamuziki wakubwa sana sana ambao wewe ungetamani kuwaona, pengine hujawahi kuwaona, ungetamani kuwasikia, ungetamani kusikia hadithi zao, maisha yao na karia zao za muziki. Sasa kupitia platform hii ambayo tunakueleza hapa, utakwenda kuyafahamu mengi. Timu yetu imekushajipanga na siku si nyingi tutakwambia ni nani na nani watakuwa kwenye red carpet, ili sasa uanze kutengeneza picha ya kile ambacho utakwenda kukishuhudia. Lakini ukiachilia hilo, kwenye awards zenyewe, tuzo zenyewe, timu yetu imejipanga, inashirikiana kwa karibu sana na timu ya Trace Awards ambao wana uzoefu mkubwa, wanatupika, wanatupa uzoefu mkubwa sana ili kuhakikisha tunakuletea production ya aina yake, production yenye touch za kimataifa, production ambayo itakuacha mdomo wazi, utabaki ukijiuliza hivi kweli hiki kitu kinafanyika Tanzania? Lakini ni Tanzania hii hii imechaguliwa Azam kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya watu wake. Sasa watu wake wenye weledi wa hali ya juu, vifaa vyetu, teknolojia zetu, tukichanganya na wenzetu ambao wanakuja kutupa walivyokuwa navyo, tunakuhakikishia kwamba utakuwa ni usiku wa kukumbukwa, utakuwa ni usiku wa kipekee, utakuwa ni usiku utakaoacha alama kubwa sana kwa mamilioni ya Watanzania watakaokuwa wakitutazama kupitia kisimbuzi chetu cha Azam TV, lakini kupitia application yetu ya Azam TV Max. Kama ujuavyo, Azam TV tupo kila sehemu. Ukitukosa katika runinga, utatupata kiganjani na maeneo mengi kwa ujumla wake. Ni hayo tu ambayo tumejiandaa nayo na tuko tayari, Bernice.
Okay, asante sana Sofia Mgaza, mkuu wa chaneli ya sinema zetu. Umeongea mengi sana kiasi cha kwamba mimi tu ni mtangazaji lakini nimepatwa na shauku na hamu ya kuweza kufuatilia tukio hili. Vipi kwako wewe mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi? Mwambie jirani yako kama hajamiliki kisimbuzi cha Azam TV, huu ni wakati, kwani mwezi Februari si mbali. Miliki kisimbuzi chako, lipia, kaa hapo kwa ajili ya uhondo mzuri kutokea hapa channel namba 106, sinema zetu hakika ni za kwetu. Waswahili wanasema ya kwamba mambo ni kwa ushahidi. Haya ambayo tumeyazungumza hapa, basi mambo kwa ushahidi yanaenda kutendeka sasa, kwani tukio zima la kusaini mikataba ya ushirikiano huu wa Azam Media pamoja na Trace Awards 2025 ndio ambalo linakwenda kutokea. Basi moja kwa moja macho yetu yanaelekea katika meza ambayo tayari ina mikataba kwa ajili ya Azam Media pamoja na Trace Awards siku hii ya leo. Wino unaenda kumwagika hapo ili kuweza kupata uhakiki wa hiki ambacho tumeambiwa. Na mkataba huu unasainiwa na afisa mwendeshaji mkuu Azam Media Limited Bwana Yahya Mohamed pamoja na Chief Content Officer and Head of Trace Awards Bi Valeria Alexia. Na tukio linaloendelea mtazamaji ni tukio la kusaini kwa mkataba wa uhakika wa hili ambalo limezungumzwa mchana wa leo. Naam. Wino unamwagika namna hiyo, kila mtu atabaki na karatasi yake, mashahidi wakiwa wako pembeni, Seven Mosha akifuatilia vizuri namna ambavyo mikataba inasainiwa, lakini pia Sofia Mgaza kwa tabasamu lililotukuka anatabasamu kuona sasa kazi zake zinakwenda vizuri, na anaona sasa anaenda kufanyia kazi kile ambacho ameweza kuambia Watanzania. Na sasa ni makabidhiano, huyu anachukua wa huyu na huyu anachukua wa huyu kabisa.
There you go. Karibu Tanzania. Kazi iendelee. That's what we say in Tanzania. Kazi iendelee. The work continues.
Kazi iendelee.
That's the slogan of the nation. Kazi iendelee. Karibu sana. Thank you.
Okay. Hayo ni maneno ya afisa mtendaji mkuu, mwendeshaji mkuu wa Azam Media Limited akimwambia Bi Valeria kwamba kazi iendelee. Hebu rudia tena, kazi iendelee. Yes, kazi iendelee, na kazi inaendelea namna hiyo.
Kazi iendelee.
Na sasa hivi basi moja kwa moja,
That's a slogan, yeah, from our beloved President, Madam Samia Suluhu Hassan. So the work should continue very hard and efficiently. Kazi iendelee. Fantastic.
asante sana. Ameweza kumfafanulia kujua kwamba kwa nini tunatumia sana hili neno wa Tanzania, and we are proud of that. Kazi iendelee. Na sasa hivi basi nikaribishe maswali kutoka kwa wanahabari ambao wameweza kuhudhuria katika mkutano huu ambao umefanyika katika studio za Azam Media Limited Tabata, ambapo siku hii ya leo na kukumbusha tulikuwa tuko na mkutano na wanahabari kutambulisha ushirikiano baina ya Azam Media Limited na Trace Awards 2025. Karibuni sana wanahabari kwa ajili ya maswali.
Asante.
Samahani, unaweza ukasogea hapa tuweze kukuona. Yes, simama hapa.
Yeah, okay.
Karibu, jitambulishe na
Kwa majina naitwa Moshi Saidi, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Lunch. Swali langu la kwanza nauliza kwamba katika hii tukio ambayo inakufanyika Februari, huu mkataba ambao umesaini leo ni mkataba ambao utaendelea kuishi kwa muda gani, pengine kwa tukio tu hili la Trace Awards pamoja na Azam TV au labda liko vipi? Lakini swali langu la pili, katika tukio kubwa ambalo linafanyika hapo mwezi Februari la kuhusiana na wasanii mbalimbali katika swala zima la kazi zao za muziki, je, mgeni rasmi anatarajia kuwa nani katika tukio hilo kubwa?
okay. Asante sana. Maswali ni mawili, meza kuu niweze kupata.
Tungechukua kwanza labda kama manne matano, halafu then yeah.
Aha, sawa. Haya, swali jingine, wanahabari mwenye swali, karibu.
Swali ya pili nilipita. Swali la pili uliuza nini?
Mgeni rasmi wa
Ah, mgeni rasmi.
Mgeni rasmi.
Na okay.
Yes. Karibu.
Naitwa Sarafina Jerry kutoka Rick Media. Hongereni Azam TV, lakini pia hongera kwa Trace Awards, Madam Steven pamoja na Madam hapo. Swali langu lilikuwa rahisi sana. Trace Awards nafikiri pamoja na ushirikiano wenu, lakini hii ni faida ya moja kwa moja kwa wasanii wetu. Na tunasema tunatarajia kupokea wageni zaidi ya 300 na wote ni upande wa entertainment. Hii ni baraka kwa wasanii wetu, lakini pia kwa entertainment industry kwa ujumla. Pengine kutakuwa na makutano ya kabla ya tuzo, wasanii wetu na hao wasanii wengine. Mnataja kwamba wasanii wakubwa kweli kweli wanakuja nchini. Kutakuwa na makutano, pengine tuzungumze kuhusiana na muziki wetu kwa ujumla. Kama unavyosema Seven kwamba hii ni faida kwa Bongo Flava, tunaenda kuitangaza. Je, katika makubaliano yenu hapo Azam na Trace, kutakuwa labda na makutano ya wasanii wetu na wasanii hao wakubwa wanaokuja? Swali langu liwe hilo tu, lakini pia hongereni sana.
Asante sana. Mwingine mwenye swali kutoka kwa wanahabari? Mwenye swali? Nafikiri vyote vimeeleweka. Nipeleke microphone meza kuu kwa ajili ya kuweza kupata majibu na ufafanuzi juu ya yale ambayo yameulizwa.
Asante wanahabari kwa awamu ya kwanza ya maswali, na swali kwetu sisi ni moja tu la mkataba. Hili la mgeni rasmi nafikiri na 7 na hili jingine ni la Valerie. Nimemuonyesha, nafikiri atakuwa ameshalielewa. Na sisi kuhusu mkataba tuna mkataba wa matangazo na Trace ambao ni tunao kwa muda mrefu, ni washirika wetu katika platform yetu. Lakini kwa tukio hili ni tukio moja. Na kama Azam tunaweka historia, manake tunakuwa pengine ni wa kwanza hapa Tanzania kuwa na mkataba kama huu kwa ajili ya kurusha Trace Award 2025. Kwetu sisi ni jambo kubwa sana. Ni mkataba mara moja tu, tukimaliza tukio kama watafurahiwa wakiwa Tanzania tena wakati mwingine au wakitaka kutualika kwingineko wataamua, lakini ni mkataba mara moja tu, baada ya hapo unakuwa umekwisha. Asante.
Nafikiri masuala mengine ni moja la Seven, nadhani mengine ni la Valerie. Karibu Seven. Kuna mgeni rasmi.
Okay, asante.
Yeah.
Kwenye upande, asante kwa swali. Kwenye upande wa mgeni rasmi, kampeni itaanza kuanzia leo, Azam kwenye channel ya sinema zetu. Information ya vitu vichache vichache ambazo tutaanza kwanza na nominations ambazo wasanii wataweza kunominate, alafu vile vile tutaingia kwenye wasanii ambao wataperform, alafu tunavyoendelea kunakuwa kuna kitu kinaitwa summit ambayo ni watu ambao kwenye entertainment wanakuja kueleza biashara ya mziki, alafu ndo tutaingia kwenye upande wa mgeni rasmi. Kwa hiyo information kama hiyo utaipata kwenye sinema zetu as tunavyoendelea ku promote campaign ya Trace Awards.
Na kuna mtu alinipenyezea swali 7, alikuwa anauliza kutakuwa na categories ngapi za awards za mwaka huu, lakini tarehe ya mwisho ya voting ni lini, na wangependa pia kukumbushwa na tuzo zenyewe zitakuwa siku gani, tarehe ngapi, kuanzia saa ngapi? Yes.
Okay. Hiyo nitamwachia Valerie. They want to know how many categories they are and when is the deadline of the voting. All right.
Okay. We have 26 categories. The deadline for the voting is the 15th of February. So you have time, but you don't have time because, can I say that?
Yes.
Yes.
We have 5.5 million votes, and we have 2 million from Ivory Coast, the rest from the US and Nigeria, South Africa, Senegal, but not Tanzania. So we have to do something. So for the voting, we have to go, it's a free of charge.
Yeah.
We have to go on traceaward.plus, traceaward.plus. It's really easy. So just vote.
Maybe can you clarify why you're saying Tanzania no voting, so that maybe they can understand what do you refer.
Yes. I have, actually we have a platform because everything is around data now. So we have a platform and we can gather all the figures every day. And then we can see the ranking of each country who votes. So it's really easy. And Tanzania have, can I say that? 25,000 votes. I think we can do better than that.
Sure. Yes, Seven, karibu.
Okay.
Tarehe ya
Atakufafanua zaidi kwa alichokizungumza kwa upande zaidi.
Yes. Yes. Ya ninge kabla sijaingia kwenye ufafanuzi wa alicho sema Valerie, labda tuweze kujibu swali la pili ambayo tuliulizwa na Ricky Media. Yes, kuna unajua kwenye vitu kama sekta kama ya mziki, kwenye vitu kama hivi, watu ambao wasanii wangependelea kukutana nao zaidi, not necessarily kwamba ni wasanii wenzao, maanake saa ingine unakuta wasanii ambao tuko nao hapo wana connection tayari na wasanii, lakini ni wale watu ambao wanafundisha biashara. Yani kwa sababu gani? Yani inakuwaje msanii mkubwa wa sasa hivi wa duniani ambaye ametoka Afrika amefika pale? Kwa hiyo kuna wale business managers ambao wako nyuma yao, ambao wako nchi za nchi, ambao ndo watakuja. Kwa hiyo kutakuwa kuna summit. Kutakuwa kuna summit ambayo kutakuwa kuna watu ambao wanaongelea biashara, wanaongelea rights za mziki, wanaongelea branding, unajibrand vipi kufika, sio ulipoanza sasa hivi. Maanake hiki ni kitengo, hii awards ni kwenda global. Kwa hiyo ni platform ya kuelezea unavukaje sasa. Umeweza kufika Afrika, labda umeweza kufika East Africa, umeweza kufika, kama unategemea kuvuka, unavukaje? Kwa hiyo hiyo summit ndo naweza kusema ni muhimu. Tuliona ni muhimu kuliko, yani maanake wasanii wata interact kwenye performance, kwenye rehearsals na nini wenyewe. Lakini education ya watu ambao managers wao wana represent artists global ni muhimu sana kwa wasanii wetu. Kwa hiyo itakuwepo. Na kufafanua zaidi Valerie alivyosema, na napenda kuongeza msisitizo. Yes, tangia voting ianze ambayo ilikuwa ni December kuanzia tarehe 26, votes ambazo zimefika sasa hivi ni milioni tano nukta five point? Milioni 5.5. A lot of voting. Na nyingi wapo zimetoka upande wa Francophone, Ivory Coast, ambayo wasanii wao ni upande wa Faransa sana sana, na Europe, na of course Nigeria na South Africa ndo wanaongoza. Manake kama tunavyosema hizi ni tuzo za kidunia, wanapenda kushiriki. Kwa hiyo amesema kwamba Tanzania tuko kwenye 225,000.
Kwa hiyo
20,000.
25,000.
25, yeah.
25,000, sorry, 25,000.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, hii ni kuhamasisha fan base ya Tanzania na wasanii wa vote kwa wanamuziki wao, na hii ni kitu ambacho jambo nategemea kwamba sinema zetu zitabeba kwa kuonyesha kila siku kwamba nominations ndo hizi hapa na watu inakuwaje kama watu wengine.
Kwa wingi.
Kwa hiyo unaweza kuangalia kwenye tovuti, lakini vile vile kwenye sinema zetu ili voting ziweze kuendelea, angalau kwenye vitengo vya juu tuwe tuna representative ambaye ametoka Tanzania. Yeah.
Naam. Ana la kuongeza.
Please go ahead.
Karibu.
Just maybe I will put the microphone for 7 after, but we are also working on a documentary on Bongo Flava. And you know, she's the ambassador of the Bongo Flava all around the world. So maybe you want to say something, because we were talking about what we're going to bring over the award, but we're going to bring more. We're going to take the Bongo Flava music to put it all around the world, as we did for Afrobeat and Amapiano. So your turn.
Thank you, Valerie, for reminding me that. Yeah, kama Valerie alivyosema, mimi kwenye kitengo ambacho nimeweza kuwa nacho kwenye taasisi ambayo nafanya kazi imeniwezesha kuelewa sana sana kwamba mziki wengine ambao umeweza kufana ambazo zinatoka Afrika kama Afrobeats na Amapiano zimewezaje kufika huko. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni always kutengeneza au kuleta opportunities kama Trace Awards na properties zingine kutusogeza karibu ya eneo kwamba Bongo Flava iweze kufikia. Naweza kusema na napongeza wasanii wetu kadhaa ambao wameweza kujisukuma mpaka ilipofikia. Lakini kitu kama hicho mpaka wavuke ni kitu ambacho saa ingine inasimamiwa na wadau wengi ambao wako hapo nje. So kitu kingine ambacho naweza kusema, naweza kushukuru Trace Media Group as a whole ni kwamba tutafanya documentary ya Bongo Flava. Ni kitu ambacho mimi pekee nilivyokuwa naangalia, hata ukiingia kwenye Wikipedia, hata nikiulizwa sana sana nje, Bongo Flava ni nini, napata tatizo ya kuieleza, manake haipo hata kama wakienda kuiangalia online na nini, vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo tutaitendea haki na tutafanya documentary Bongo Flava ni nini na ilianza kwa muda gani, vionjo vyake ni vipi, na Trace wataweza kupromote kuanzia wakati huo mpaka huko mbeleni. Yeah.
Okay, malizia na mgeni rasmi. Nafikiri hujamjibu.
No, nasema ajibu.
Nilijibu.
Ulimjibu eh?
Yeah, nasema in the quarter tutaendelea kuupdate kupitia
Yeah, nilijibu. Yeah.
Okay.
sinema zetu.
Haya, kuhusiana na swala zima la mgeni rasmi ni nani, basi wewe endelea kufuatilia channel namba 106 sinema zetu hakika ni za kwetu, utaweza kujua mgeni rasmi ni nani, lakini jua tu kwamba pale Zanzibar kitaumana na patachangamka, lakini tunachangamka vizuri zaidi kupitia channel namba 106 sinema zetu hakika ni za kwetu. Na wakati huu basi tupate kuona official announcement video ya Trace Awards.
Airtel Africa present the Trace Awards 2025, a celebration of the greatest in Afro music and culture. On February 26, 2025, Zanzibar will become the ultimate stage for Afro music, showcasing breathtaking performances by the stars you love. From Afrobeat to Amapiano, Bongo Flava to Rumba, Zouk to hip hop, gospel to Coupe Décalé, and so much more. The finest artists will ignite the stage with their electrifying hits. Feel the pride and celebrate the roots of Afro culture on the stunning island of Zanzibar. The Trace Awards, February 26, 2025, The Mora, Zanzibar. More details at traceawards.plus. The Trace Awards are proudly brought to you by Airtel Africa in partnership with Visit Zanzibar, The Mora Zanzibar, and Canal Plus. Be part of this unforgettable celebration.
Ama kwa hakika hii ni nafasi adhimu sana kwetu sisi wa Tanzania kuweza tukio hili kutokea nchini kwetu, lakini wewe kama mmiliki wa kisimbuzi cha Azam TV una bahati kubwa sana kwa sababu hili tukio utaweza kulishuhudia nyumbani kwako ukiwa umetulia na familia yako na ukaenjoy kuweza kuona nani na nani ambao wameweza kushinda. Jamani, Watanzania tuko wengi zaidi ya 25,000, tupigeni kura. Na ni namna gani basi tunapiga kura?
Pata kuona video ambayo inakuelewesha namna gani unaweza kupiga kura na kumpigia kura msanii ambaye unaona kwamba anastahiki kuweza kushinda, na Watanzania tuweze kupeperusha bendera ya Tanzania katika Trace Awards 2025.
Airtel Africa, present the Trace Awards 2025, a celebration of the greatest in Afro music and culture. The votes are now open, and you hold the power to crown your favorite artist. Visit traceawards.plus now to cast your vote. The Trace Awards 2025, February 26th, The Mora, Zanzibar. The Trace Awards are proudly brought to you by Airtel Africa in partnership with Visit Zanzibar, The Mora Zanzibar, and Canal Plus. Be part of this unforgettable celebration.
Natumai ya kwamba utakuwa umeshaweza kujua ni namna gani basi unaweza ukapiga kura, lakini pia unaweza ukatembelea website ya Trace Awards na ukajua ni namna gani basi unaweza ukapiga kura na kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania tunaibuka kidedea katika tuzo hizi ambazo zinakuja kutengeneza historia katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia pitia katika kurasa za Azam TV Burudani ili kuweza kujua ni namna gani basi pia unaweza ukapata kupiga kura, kwa sababu matangazo yetu tunaposti huko, kila kitu chetu kiko huko. Basi ni wewe tu kuweza kupitia katika kurasa zetu hizo za mitandao ya kijamii. Tarehe 26 mambo yatakuwa mazuri sana Februari pale Zanzibar, na ni vipengele 26. Kwa hiyo unaweza kuona 26 kwa 26. Lakini pia ni channel namba 106. Mambo yote yanapatikana hapo. Nikukumbushe tu ya kwamba siku ya leo tulikuwa tuna mkutano na wanahabari kutambulisha ushirikiano baina ya Azam Media Limited pamoja na Trace Awards 2025. Wageni ambao tulikuwa tuko nao katika meza kuu ni afisa mwendeshaji mkuu Azam Media Limited Bwana Yahya Mohamed, lakini pia tulikuwa tupo na Valerie Alexia ambaye yeye ni Chief Content Officer, Head of Trace Awards, lakini pia tupo na Sofia Mgaza ambaye yeye ni mkuu wa chaneli ya sinema zetu. Pia tulikuwa tupo na Seven Mosha ambaye yeye ni representative wa Trace Awards Tanzania. Hao ndio wageni ambao tulikuwa tuko nao, lakini pia tuko na wanahabari na bado tulikuwa tuko sambamba na wewe mtazamaji. Na pia ulikuwa na mimi Bernice Kimiro. Kwa wakati huu sina la ziada, bali nakutakia utazamaji mwema wa channel namba 106 sinema zetu, hakika ni za kwetu. Kwa heri mpaka wakati mwingine.